Bana, twende tukatazame bonge moja mzigo. Mzigo unaanza, tunaona wadada wawili Beck pamoja na Anta. Hawa ni marafiki wakubwa sana wa muda mrefu. Tazama Beck akiwa ameandamana na mumewe ambaye anaenda kwa jina la Dan. Wakiwa katika safari yao ya kupanda mlima, tazama Beck na Dani wakiwa katika mahaba mazito sana. Mara ghafla kamba ya Dani inapoteza mwelekeo na kujikuta Dani kutapatapa na kuangukia korongoni na kupelekea kifo kwa Dani. Mwaka mmoja baadaye tunamwona Beck akiwa ameachana na mambo ya kupanda milima na kujikuta kuwa mlevi sana kufikia stage ya kufikiria kujiua. Tazama Beck amejitenga na baba yake anayekwenda kwa jina la James, sababu huyu mzee bwana hakuyapenda kabisa mahusiano yake na Dan. Baada ya muda mrefu kupita, tunamwona mwanadada Anta leo akimtembelea Beck na kumwalika kupanda mnara mrefu wa TV wa futi 2000. Tazama Beck anajawa hofu na kukataa kwa kuhofia kifo cha Dani. Anta anamshawishi Beck na kumweleza wapande juu ya mnara ili wakawatawanye majivu ya Dani juu ya kilele cha mnara. Kutokana na ushawishi wa Anta, Beck inambidi akubali tu kishingo upande. Siku iliyofuata tunamwona Beck na Anta wakiwa wanaianza safari yao ya kwenda kupanda mnara. Picha linaendelea, tunaona wawili hao wakiwa tayari wameshafika katika mnara na kuanza kupanda mnara. Zama ngazi za mnara huu zikionekana ni chakavu sana. Wanafanikiwa kupanda ngazi zilizoharibika na kufanikiwa kufika juu ya jukwaa dogo lililo juu ya mnara. Tunamuona mwanadada Anta akiwa anafurahi zaidi na kupiga picha za ukumbusho kwa kuupanda mnara mrefu wa futi 2000 wa TV. Bana, picha linaendelea, tunamuona mwanadada Beck akiyatawanya majivu ya Dani kama ishara ya upendo juu yake. Baada ya kufanya yote, sasa safari ya kurejea chini kawadia. Wakiwa wanashuka kwa furaha sana, mara ghafla wanashtukia ngazi zinakatika, wanajikuta wanasalia juu ya mnara. Kwa bahati mbaya zaidi, begi yenye maji pamoja na drones wanajikuta vinaanguka kwenye sahani ya mawasiliano. E bana, ukisikia mkosi ndo unaanzia hapa bwana. Licha ya eneo la umbali walipokwama, Anta bado anajipa imani na kuamini kuwa huduma ya dharura itatambua ajali ya ngazi na itafika kwa wakati kuwasaidia. Tazama, time inazidi kwenda tu na hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba kuna msaada wowote unaweza ukawafikia. Mzigo unaendelea, tunaona dada hao wanapata wazo la kutumia simu zao za mkononi, lakini wanajikuta kuna chombo cha mawasiliano ya redio kinazuia mawasiliano yao yasiwafikie wale wanaojaribu kuwatafuta. Tunamwona Anta anaandika ujumbe wa kuomba msaada kupitia simu yake na kuchukua moja ya kiatu chake na kuitia ndani simu ile na kukiachilia kile kiatu ili kianguke chini ya ardhi ili wapate msaada. Kutokana na umbali wa urefu wa mnara, kile kiatu kinapofika chini tu kila kitu kinasambaratika na kuharibika. Kwa hiyo wanajikuta wamekosa tena msaada kwa mara nyingine. Tazama wawili hao wakiwa wamekata tamaa kabisa, mara ghafla wanaona wanaume wawili wakiwa wamepiga kambi karibu na mnara. Wanapata matumaini na kutumia bunduki iliyoko ndani ya kisanduku cha dharura na kuipiga juu ili kuonyesha wanaomba msaada. Mzigo unaendelea, tunaona wanaume hawa wakiwa wameuona ule mwanga wa kuombwa msaada na kufanikiwa kuona wale wadada wawili wakiwa wamekwama juu ya mnara. Hawa jamaa bana, badala ya kuwasaidia hawa wadada, wao wanaamua kuiba gari la Anta na kusepa nalo. Wanadada hawa wanajikuta wanakata tamaa. Usiku unapoingia, tunamuona Beck anaona tatuu kwenye kifundo cha mguu wa Anta. Hizi ni namba ambazo Dani alizitumia kumwambia Beck ya kwamba anampenda. E bana, siri inafichuka hapa. Tunamwona mwanadada Anta akilia kwa machozi na kukiri ya kwamba alikuwa na mahusiano na Dani miezi 4 kabla ya ndoa ya Dan pamoja na Beck. Tazama, Anta anamwomba msamaha Beck, lakini Beck hajaguswa kabisa na msamaha wa rafiki yake. Siku iliyofuata tunamwona mwanadada Anta akiwa anapanda kuchukua mikoba yake. Kwa bahati mbaya anateleza kwenye kamba na kujikuta kutaka kudondokea chini, lakini kwa bahati nzuri zaidi ile kamba inamsaidia. Tazama mikono yake ikiwa imejeruhiwa kwa maumivu makali sana, lakini Mungu anamsaidia, anaufikia mkoba wake. Mzigo unaendelea, tunamwona mwanadada Anta akiwa amefanikiwa kuufikia mkoba. Tazama, anachukua kamba yake na kufunga ule mkoba. Beck aliye juu inambidi atumie nguvu zake zote zilizosalia ili amvute Anta juu pamoja na mkoba. Pamoja na uchovu aliokuwa nao Beck, tunaona anafanikiwa kumvuta Anta hadi juu ya jukwaa dogo lililoko juu ya mnara. Mzigo unaendelea, tunaona amefanikiwa kuipata drone iliyokuwa ndani ya begi. Tazama, anagundua drone hii haina chaji hata kidogo. Inambidi mwanadada Beck kupanda juu ya kilele cha mnara ili aifikie taa ya dharura ili aweze kuichaji drone. Picha linaendelea, wanafanikiwa kuichaji drone hadi inajaa. Tazama sasa wanatuma ujumbe katika hoteli iliyo karibu ya chini ya mnara. E bana, tunaona wanaiongoza drone ili isogee katika hoteli iliyo karibu na mnara. Tazama wakati ikikaribia ile drone, mara ghafla inatokea gari inaigonga ile drone na kudondoka chini na kuharibika. Dereva huyu wa gari anasimamisha gari na kushuka na kuitazama ile drone, lakini kwa dharau anaipuzia na kurudi kwenye gari na sepa zake. Tazama mwanadada Beck analia kwa uchungu na kukata tamaa. Mzigo unaendelea, tunamuona ndege mla mizoga akiwa amesimama juu ya taa ya dharura. Upande wa pili tunamuona Anta akiwa anavuja damu na kuonekana upande mmoja kama ameoza.
Fulani. Beki anashangaa na kuanza kulia, make haamini kile anachokiona. Tunarudishwa nyuma kidogo bana, pale ambapo Anta alikuwa ameshuka kwenda kuchukua begi kwenye sahani ya matangazo. Tazama pale alipokuwa akipanda juu na Beki alipokuwa akimvuta kwa kutumia kamba. Mara ghafla Anta tunaona alidondoka na kuteleza na kurudi chini na ikaonekana alinasa kwenye begi. E bana, kumbe haikuwa hivyo bana. Anta aliteleza na alianguka kwenye sahani ya matangazo na ukawa ndo mwisho wa maisha yake. Ile ambayo tuliitazama na kuiona imenasa kwenye begi ilikuwa ni nafsi ya Anta. Picha linaendelea, tunaona nafsi ya Anta sasa ikitoweka. Tazama Beki aamini kile anachokiona, inambidi kutazama chini kwenye sahani ya matangazo, anauona mwili wa Anta ukiwa unaliwa na ndege. Maskini ya Mungu, mwanadada Beki nguvu zinamuishia na kujikuta analia kwa uchungu sana. Picha linaendelea, tazama mateso kwa mwanadada Beki ya Jakoma. Mzigo unaendelea usiku huu akiwa amelala, mara ghafla upepo mkali unavuma kwa kasi na kumpelekea mwanadada huyu kushtuka na kuamua kujishika kwenye chuma ili asidondoke. E bana, muda kidogo upepo ukatulia. Tazama tunamwona mwanadada Beki akiwa ameshika simu yake huku akitazama picha ya baba yake, huku akilia machozi na kumwomba baba yake msamaha. Anachukua maamuzi ya kujirekodi na kumweleza baba yake ya kwamba anamuomba msamaha sana, pia anampenda sana sana tena sana zaidi. Tunaenda upande wa pili, tunamwona mzee pia akiwa katika harakati za kumtafuta binti yake. Siku iliyofuata tunamwona dada Beki akiwa amelala huku akimvizia ndege mla mizoga aliyokuwa akikidonoa kidonda chake. Tazama anamkamata shingo yake na kumgeuza kitoweo. Tunamwona Beki baada ya kumla ndege huyu anapata nguvu na kushuka chini kwenye sahani ya matangazo uliko mwili wa Anta. Tazama Beki anachukua kiatu kilichosalia kwenye mguu wa Anta, anaandika meseji kupitia simu yake na kuweka ndani ya kiatu kile. Kisha anatoboa tumbo la Anta na kuingiza kiatu kile ndani ya tumbo na kusukuma ule mwili udondokee chini ili apate msaada kwa urahisi. Tunarudi upande wa pili, tunaona mzee akiwa anaendesha gari kwa kasi sana baada ya kupata taarifa ya kwamba binti yake amekwama juu ya mnara. Mzee alipofika kwenye mnara anaona mwili ukiwa umefunikwa shuka. Tazama mzee anaishiwa nguvu na kuhisi kuwa ni binti yake amefariki dunia. Mara ghafla anasikia sauti ya binti yake ikimuita. Mzee anapogeuka anamuona binti yake akiwa amekaa akipokea matibabu. Binti huyo anakuja kwa kasi na kukimbia na kumkumbatia baba yake. Tazama mzee anamkumbatia kwa upendo na kwa furaha zaidi. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hatima ya Beki pamoja na Anta. Na mzigo wetu kwa siku ya leo unaishia hapa bana. Unaishia.